Mimi na wewe mara nyingi tunaenda sawa sawa sana. Inawezekana ukawa unashangilia Mtanzania mwenzao kuwa huru, lakini kwa ubakaji ambao na bahati mbaya nzuri na wewe uliuona, ila unashangilia sababu ndugu yako wa familia, na hapo ndo unakuja kuona.
No, mimi sikuona. Mimi sikuona.
Sasa kama hujaona, ngoja basi, ngoja basi Kajimi, Kajimi, ngoja Kajimi, ah, nataka nikumbushe kidogo, nataka nikumbushe kidogo.
Nakwambia mimi sikuona. Kaka Fredi, samahani ndugu yangu. Nakupa nafasi yako na nafasi yako nafuata. Nachokisema hivi. Okay, sawa.
Diwani wa kata Sembetini yule bwana ni mwana CCM na bahati nzuri walishaishi maisha na wewe Sabaya. Amekwenda mahakamani, ameongea mambo aliyofanyiwa na Sabaya, na bahati nzuri au mbaya tukapata historia, hawajawahi kuwa na chuki za kisiasa. Leo hii unasema wewe hujaona, utaka kila kitu ukiona, una darubini hiyo Kajimi. Asante.
Mimi sina darubini hiyo, lakini mimi nasema mtu kama kaenda mahakamani, jaji akamkuta na hatia, akakata rufaa, akashinda rufaa yake, basi jaji alikata rufaa anatuambia huyu mtu alikuwa hana hatia, period. Ndio furaha yangu mimi ipo hapo, ndugu zangu. Shida iko wapi?
Jimmy,
Mimi nimefurahishwa.
Jimmy,
Mimi nimefurahi kama vile ambavyo nilifurahi kwa Mheshimiwa Mbowe kuwa huru. Na kwa nini mnanizuia furaha yangu kaka Bagdad?
Jimmy, Jimmy, kuna mchanganyiko, kuna mkanganyiko hapa. Inaonekana kama sababu iliyofanya Sabaya aachiwe ni kwa sababu kesi ilifunguliwa sehemu si sahihi. Natamani watu tuelewe reason iliyosemwa na jaji ni kwamba wale mashahidi wametofautiana kwa nilichokinukuu kule kwa Millard Ayo. Kwa hiyo sasa hapa nashindwa kuelewa anachokizungumza kaka Alfred kinaweza kuwa sahihi, lakini kwa mujibu wa jaji anasema ushahidi ulikuwa unatofautiana, lakini pili, wale mashahidi hawakuhojiwa na watuhumiwa wawili. Sijui kama ninakosea Jimmy, nadhani ungenyoosha hapo ili watu waelewe sababu iliyomfanya Sabaya akawa nje kwa mujibu wa jaji, sio kwa mujibu wa matakwa yako ya furaha yako, sababu ukionyesha furaha yako watu wanadhani ni kwa sababu ya UCCM.
Okay, jamani, ipo hivyo jamani, kwamba jaji amegundua kwamba ushahidi ulikuwa hauna, ushahidi ulikuwa una matobo. Ushahidi kama hauna si ndio ushahidi una matobo?
Batili kaka, tumia neno lile lile la jaji usije ukahukumiwa. Batili.
Ushahidi batili. Komando, nataka nikusikie wewe ndugu yangu. Komando, maana bibi nadhani atarudi. Komando, hebu na wewe una furaha kama mimi au leo umeumizwa kama wengine? Kaka Komando, jamani, mimi kama moderator nimefurahi, lakini wewe kama mtu mchangiaji wangu hujafurahi, wewe changia tu vile ambavyo hujafurahi, wala mimi sitojali. Lakini mimi nisema mimi kabisa, mimi nimefurahi.
Jimmy, Jimmy,
According to the chat room, Komando amesema amefurahia.
Inasikika?
Jimmy.
Kaka Komando, zamu yako Komando, Komando John.
Inasikika?
Unasikika Komando? Ehe. Na wewe umechukizwa?
Mimi nasema jambo kama hili kama representative wa maarufu Sukuma Gang, lazima nitakuwa nimefurahi. Lazima nitakuwa nimefurahi almaarufu kama Umoja Party, lazima watakuwa wamefurahi watu wa chama hicho. Lakini pia wote ambao walikuwa wako timu Magufuli nafahamu watakuwa wamefurahi, na ndio demokrasia. Leo kwako, siku ingine kwangu. Walikuwa wanafuraha mheshimiwa ambayo ikatoka na tulifurahi, tulisherekea. Na leo watu wa Umoja Party, watu wa Sukuma Gang, watu wa timu Magufuli watakuwa wanafuraha. Hata mimi mwenyewe kwa kweli, mimi kama mtu timu Magu na nimefurahi sana kuona ndugu yetu katoka. Kama katoka tunafurahi kwa sababu mimi sitaki mambo ya mahakamani, sijui ilikuwaje, sijui ilikuwaje. Nachofurahi ndugu yangu katoka. Hivi leo natamani kwenda hata Arusha kwenda kusema bwana hongera, mke wako mzuri kama huyu ungemwacha mtaani miaka 30, huyu ungekuta nini huyu, hongera. Lakini pia niseme tu jamani, sio kwamba muda wote kwamba kila kitu lazima na nyinyi mwanze kulalamika. Mbowe alivyotoka watu tulikuja hapa tukadiskasi, tukasema mahakama imetenda haki. Sasa mahakama ndo msumeno na yenyewe ikitenda haki kwenu na huku kwetu ikitenda haki, basi ndo mahakama. Sisi hapa hatujali sisi maamuzi ya wapi. Kwanza sitasikiza kiande wowote hapa.
Naisikiliza mahakama imeshasema kesi haina mashiko, wamemwachia huru. Haya mengine siwezi kuyasikiliza. Kama walivyosema kesi haina mashiko ya Mheshimiwa Mbowe, simsikilizi mtu yoyote, naisikiliza mahakama. Kwa hiyo mimi niseme Jimmy, ila naomba nimalizie. Ametoka, alifanya kazi nzuri kwenye halmashauri ya Hai, na tuseme ni kijana ambaye alikuwa anafanya kazi, na mimi nilishasemaga hakuna kazi ngumu duniani kama kudili na wakwepa kodi, kama kudili na watu wa madawa ya kulevya, kama kudili na mafisadi. Hiyo kazi ni ngumu, haijawahi mtu kuiweza. Kwa hiyo hata yule alidili sana na wakwepa kodi, yale aliyokuwa anapitisha mavitu ya magendo, ndo maana yalimkuta ya kumkuta.
Sawa kabisa, sawa.
Na shida yake ilikuwa ni naomba nimalizie. Shida yake na ilikuwa ni Umasai. Si tulikuwa tunaonaga kule, oh, Umasai unajifanya umekuja hapa mjini. Shida yake ilikuwa ni Umasai, lakini kijana alipiga kazi safi. Na sasa hivi mimi namshauri aachane na mambo ya siasa, endelee kuwa kama wafanyabiashara kama sisi wakina Komando. Siasa ni mchezo mchafu, waachie wenyewe waendelee kuchafuana huko huko. Sasa hivi kwa sababu yeye moyo wake, na huyu kijana alianza siasa toka siku nyingi, alianzia toka kwenye udiwani. Na uzuri nafahamu atakuja Dar es Salaam. Na mimi uzuri nishai kunywa naye hata bia. Kwa hiyo natamani hata kama sasa hivi natamani hata ningekuwa na sasa hivi japokuwa kule tena 300,000 ndege tena ingekuwa bei rahisi ndege kama za zamani za Fastjet tunaingia 200,000 tu, ningeenda Arusha.
Komando, komando, panda basi, komando, panda basi, sio lazima ndege bwana.
Komando bado hajatoka, lakini bado hajatoka, nasubiri kesi zingine bwana Komando, ila kwa kesi hii ndo ameshinda.
Sawa, hiyo kesi ya kwanza sisi tunashangilia, si ameachiwa huru kwenye kesi ya kwanza, kwani kuna shida? Atatoka tu, kwani kama alivyoachiwa Mheshimiwa Mbowe atatoka, si hatuna wasiwasi. Kama wanataka kumwacha wamwache, uongozi utapita, atakuja. Alitoka kwa Ubusia Sembuse, atakuja mtu mwingine atamtoa. Kama si hata mimi nikija kuingia bungeni nitalianzisha tu, nitasema jamani, kuna mtu wetu. Mimi 2025 nipo mule, mtake msitake, mtamsikia sauti ya Komando, mtasema huyu jamaa wetu nani. Kwa hiyo hata nikifika bungeni nitalianzisha tu. Kwa hiyo mimi niseme ana haki yake.
Situsahau Komando ukifika huko.
Ana haki yake, ana shida, ana haki yake kama ilivyokuwa haki ya Mheshimiwa Mbowe. Kwa hiyo haki, sheria ni msumeno, leo imekata kwa upande wa mbona tena wananipigia kelele hapa
Jamani, jamani, naombeni jamani, jamani, komando ana kiti chake pembeni ya Musa hapa. Kwa hiyo bwana, nashangaa
sasa?
Kwani Mbowe alihukumiwa?
komando mnaanza kumuingilia.
Mbowe alihukumiwa?
Sasa mimi nimesema sheria, alitoka kwa sheria.
Mwambie komando, mimi sijui.
Naomba niongee tafadhalini.
Wewe unamhukumu yule
Tafadhalini, ndo tayari
Mwambie komando, mimi hanihusu.
ule ambao haukuthibitisha
nimesha subiria, na nachomeka sindano kwenye mshono hapo, subiria.
Komando yajibu wewe ya Mbowe, mimi siyajui.
amethibitishwa ni jambazi.
Subiria dada, na nachomeka sindano kwenye mshono dada Imelda.
Kama nyinyi mnazingua basi watu kuja msituzingue.
Eti komando awe
Subiria, nataka nichomeke sindano kwenye mshono hapo. Subiria kwanza, ndo nashona, wanapiga wanasema kupiga kwenye mshono.
Taarifa, taarifa.
Naomba nipige kwenye mshono.
Samahani,
Mimi nasema Mbowe alitolewa kisheria.
Mnapeana microphone
Naomba sitaki taarifa.
Jamani, samahani, jamani, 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 jamani.
Na mimi naomba
nataka tu niwaambie.
na unachomeka sindano kwenye mshono. Naomba nichomeke sindano kwenye mshono. Mbowe alitoka kwa sheria, na sheria hiyo hiyo sheria inaweza kukufunga, inaweza kukuachia uhuru, inaweza kukufanyia chochote.
Komando anasema
Na huyu sheria leo imemwona yuko huru. Kwa hiyo kwa nini mahakama ionekane haitendi haki? Inatendaga haki sehemu moja, hatutaki. Inatenda haki kote. Kwa hiyo kama Mbowe alitoka kwa vifungu vya sheria, basi naamini hata huyu leo ametoka kwa vifungu vya sheria. Namalizia nasema huu mshono nimeufunga vizuri, umetibiwa vizuri kabisa. Jimmy, naomba nikabidhi mic na asante sana, na umeanzisha topic hii on time.
jamani, watu wengi wa Tanzania wengi sana wanaungana na komando na mimi nikiwa mmoja wao kufurahia kitendo alichokifanya jaji cha kumwachia Mheshimiwa Mbowe kwa DPP kuondoa kesi. Watanzania leo tunaungana pia kufurahia kitendo cha Mheshimiwa jaji kuona ushahidi uliopelekwa na jamhuri ulikuwa ni batili na kumwachia kaka Sabaya. Watanzania wengi tumeungana na Mheshimiwa jaji kufurahia. Kama wewe hujafurahi, la kwako. Nani mwingine anataka kuchangia ndugu zangu?
Katika wote tuliomo humu, katika wote tuliomo
Mimi.
I say
Haya, heavy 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 heavy, twende kazi heavy.
humu ni wewe Komando.
Leo tunaenda kibabe kibabe kama kikomando heavy, twende kazi heavy.
asante, nashukuru, nashukuru, nashukuru kaka Jimmy, nashukuru sana ise.
Zile anakuja zemani heavy.
Niende direct kwenye point
Sasa hebu kaa karibu na simu brother, tukusikie
hapo, unanisikia?
hapo, ndio.
Ah, nashukuru, nashukuru. Aise, mimi niende direct kwenye point. Kwanza na sijapendezwa kwanza, ukiniuliza najisikiaje, mimi sijapendezwa kabisa na hiki kilichotokea, na nafikiri changamoto ipo kwenye mfumo wetu wa utoaji haki, inaonekana kuna shida.
Umeona, kuanzia katika upelelezi.